Amesema zipo sifa za baadhi ya watumishi wa umma katika sehemu za kazi ambao hubakia kuwa kielelezo cha utumishi uliotukuka na wakati mwingine husaidia hata jamii yake pale inapohitaji huduma katika sehemu hizo au fursa za ajira, jambo ambalo humjengea historia ya kudumu katika nyoyo za jamii.
Maana kufanyiana wema, kupendana ni asset.
Balozi Seif Ali Iddi alitoa kauli hiyo wakati akizungumza na watendaji wa taasisi zilizo chini ya ofisi yake kwa upande wa Pemba huko Pagali Chake Chake Pemba na wasaidizi wake wa idara ya faragha kwa upande wa Unguja hapo ukumbi wa Sheikh Idrisa Abdul Wakili Kikwajuni, akiwaaga baada ya kufanya kazi nao pamoja katika kipindi cha utumishi wake wa miaka 10 akiwa makamu wa pili wa rais wa Zanzibar. Amesema jamii imekuwa ikishuhudia vituko vya baadhi ya watumishi wa umma katika ngazi tofauti wanaolalamikiwa kutokana na tabia yao mbaya katika kuwahudumia wananchi, na matokeo yake watu hushangilia na wengine hudiriki hata kupika chakula kitamu kujipongeza kutokana na kuondoka kwake katika jukumu husika. Balozi Seif aliwakumbusha watendaji hao licha mabadiliko ya uongozi wa juu yanayofanyika kutokana na sheria zilizopo, kujiepusha na tabia ya majungu, dhana mbaya, fitina na hata kusengenyana, mambo yanayochangia kuzorotesha uwajibikaji wao unaohitajiwa na wananchi wakati wote.
Kwa hivyo mimi naomba sana, mnafanya kazi vizuri. Mimi mmenisaidia sana, kushukuruni sana na kupongezeni sana. Kila mmoja kwa nafasi yake amenisaidia. Nakushukuruni sana kwa kukaa na mimi kwa muda wote huo. Mwenzangu anayekuja mshirikiane naye, mshirikiane naye, mumpe kila msaada kama mlivyokuwa mnanipa mimi.
Mapema waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Mohamed Aboud Mohamed amewaomba watendaji na wasaidizi hao kuendelea kupendana, na hiyo ndiyo sifa ya ufanisi mzuri wa majukumu ya watumishi katika utumishi wa umma.
Kwa hiyo mambo mengi yamefanyika. Ofisi yetu imesimamia ilani. Kwa nadhani wafanyakazi lazima sisi wenyewe tu appreciate kile tukifanya.
Katika hafla hizo za kuagana, watendaji na wasaidizi hao wa ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar walimkabidhi Balozi Seif Ali Iddi zawadi mbalimbali kama ukumbusho wa kufanya naye kazi pamoja kwa muda mrefu. Zawadi hizo ni pamoja na makasha, picha, milango, vyakula na hata vitu vya mapambo ya ndani kwa wake zake wote wawili. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.